La Arusha, niko stendi kubwa ya mabasi, niko na mashabiki wa Simba, shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga. Tunazungumzia mzunguko wa pili wa ligi kuu au vipi wanangu? Tunamaliza sasa. E bana, niambie mzunguko wa ligi kuu ya NBC huu hapa ni kitu gani labda mngependa ampendi kukiona kwenye ligi kuu? E bana, ungerekebisha pale, ingekaa fresh. Tunaanzia upande wako huku, tunamaliza maliza.
Ya, kitu ambacho sipendi ukiona sasa hivi kwenye ligi kuu ni kubania wachezaji wetu. Yani unakuta wazawa wanabanwa sana kuliko wageni. Unakuta timu zinawafanyia kama kitu kama mtimanyongo fulani, yani kwamba mzawa kwa sababu ni mzawa, yani anapewa mkataba wa kumfunga yeye, lakini wakitokea wasomi kutoka nje kule, wao wanakuja kunufaika na hii ligi. Kwa hiyo mimi ninachopenda bodi ya ligi ikae chini, angalie kwamba hizi sheria zetu zimbebe pia mzawa. Ukiangalia nchi za wenzetu mzawa kama Uingereza pale, huwezi kumkuta Magoya anapelekwa pelekwa tu kijinga jinga kama wachezaji wa Kitanzania hapo. Kwa hiyo mimi ningependa kwamba ligi ya Tanzania iweze kuangalia hicho kitu hapo. Yeah.
E bana, fresh sana. Mzee wa Yanga, tumalize na hii.
Yeah.
Hebu washauri ligi kuu ya NBC, kitu gani kina miss pale au kitu gani ungeona ingekigusa ingekiweka fresh ingekuwa poa sana?
Bwana. Okay. First of all, kwa nataka kuongea kitu kimoja kwamba cha kwanza kitu ambacho sipendi kukiona au kirekebisho kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kuhusiana na wachezaji walioko ligi kuu. Cha kwanza waache mihemko. Kama wewe umesajiliwa una mkataba na klabu fulani, maliza mkataba wako au mkataba wako hiki ubakie hata miezi 6 angalau ili uweze mihemko ya kuondoka. Hasa kwanza waache ushamba vijana wa ndani. Kwanza kama una mkataba maliza mkataba wako ndio kwa na klabu. Cha pili, marefari wote wajifunze. Kwa sababu gani? Wako wanaingia na mapenzi na mahaba kwenye michezo. Kwa hiyo wakiacha mambo ya kiunazi unazi ambayo ya kupendelea timu fulani, sijui Yanga, sijui Simba, sijui kupendelea Azam, kutegemea na uchumi walionao, waache mambo hayo. Cha pili, napenda TFF watafute wadhamini wa kuwadhamini hao marefari. Wapate mdhamini wa kuwadhamini marefari ili wapate mshahara kama wengine. Hizi posho hazitoshi, ndio maana wanakuja kuuza magemu. Kwa hiyo hatupendi kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo TFF watengeneze kitu fulani cha kuweza, yani wadhamini wapatikane, wa kuweza contract ya kuwachukua wao wawalipe moja kwa moja yani.
Oya wanangu, kama mlivyoona nilikuwa na washikaji wangu, tumeongelea mzunguko wa pili wa ligi kuu au vipi? Hii ni Kiswahili TV, usisahau pia kusubscribe. Tuonane nyakati zingine.